Mtoto anakuwa considéré sa papier, sa papier duplicateur.
Nikupe mic. Voilà, ça papier duplicateur.
Mwenye utafika.
Baba unajua papier duplicateur?
Bon, hatuna hayo hapa sur place, nilikia kutana munani yangu muko crayon mais hamuna gomme. Sakoshi yangu. Utaexplica ni papier duplicateur hii, crayon hii, unapitisha hii. Hivi hapa utawezi considérer ça gisi mafundisho. Nakia mtu dunia nakia na gomme hayo napitisha na mifaa hivi comme ça. Mais sote kama tunefia hivi toujours utaona mnapita mtrace. Mtoto ni kila mtu mwenye ni kila mtu motezi ambia na anatia kitu kidogo mkichwa. Peu importe kwenye ataendaka atakuwa anajua mimi nafanya hiki, mimi napotea ma kubaze bali nifundishaka kitu kidogo ndio mtoto mimi.
Voilà. Enregistrement donc.
Ni bon, tukienda mu sens physique ni bon, niliwaza ni kila mwenye yuko chini kama ya puberté, donc mweko mwaja ya puberté na kushuka, lakini kitu kingine cha kabambi mu sens physique nani spirituel ama d'une manière générale ni mtoto anakuwaka na capacité ya kukamata kila kitu kenye kiko nécessaire na kenye kiko nécessaire anakikamata mukichwa. Donc ni yuko pale sa vile gobere, ukimfundisha ya mzuri anakamata, ukimfundisha ya mubaya vyote anakamata. Ana nani ya kucheua ya kukamata le nécessaire na yenye haiko nécessaire. Na mtoto pia anakuwaka na ile capacité ya kuenda au-delà, donc ya kudécrire, ni observateur wa kabambi sana, na anawaka napenda afuatilie vitu vyenye vinamwamvute kwa mwalimu.
Merci Mwalimu Faraji, afuatilie.